Nachelewa, ngoja nimpigie simu. Natamani kumwona mtoto wa mbunge. Kwa kweli limetoboa maisha, asante Mungu. Ngoja nimpigie kwanza maana sijui laini moja, sijui laini mbili. Ndo salio subiri. Huu naita.
Yes, hello.
Hey baby, uko wapi? Mbona ufiki?
Ah, nimekaribia kufika, nipo karibia na kanisa la KKKT hapo.
Ah, nipo maeneo haya, wai.
Kwa hiyo unakuta maeneo hayo, sio?
Ndiyo.
Hapo anafika sasa hivi hapo.
Unatokea njia ipi?
Ah, natokea huko karibia na kituo cha bodaboda maeneo huko njiani.
Haya, poa. Nakusubiri.
Hapo.
Haya.
A few moments later.
Samahani, wewe nilikuwa naangalia kwenye simu sio?
Ina maana wewe ndo mtoto wa mbunge?
Yeah, of course ndio mimi. Vipi kwani? Sasa sikia. Nimeishia na lii wewe sasa unajua tena yani katika ukuwai nini wewe sile maisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utakuwa na 2000 hapo ni bless nyingi kaka mafuta afu tuamshe au sio?
Hivyo wewe zinakutosha kweli kichwani? Kumbe nimekaa hapa napoteza tu muda wangu, kumbe mtu mwenyewe ni mpumbavu kama wewe. Yaani nilijua labda utakuja na gari kali. Umependeza, mtoto na muonekano, kumbe ndo upumbavu. Alafu wewe kuwa makini.
Sasa bwana na kasoro gani hapa jamani? Eh kaka. Bosi amefika. Ah, hajauliza pikipiki wewe. Nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Haya sawa.